Mheshimiwa Sanga, bado umesimama tu. Haya, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika. Swali langu lilikuwa linaendana na haya ya mahusiano kati ya bodaboda na trafiki, na kwa kule Makete mahusiano ya bodaboda na trafiki ni kama refa ambaye yuko uwanjani ana kadi nyekundu tu. Mahusiano yao yamekuwa ni mabaya sana kwa kiwango ambacho trafiki wanatoza faini ya shilingi 200,000 tofauti na utaratibu wa kawaida. Tumejaribu kufanya vikao vya negotiation kati ya sisi na watu wa trafiki lakini imeshindikana. Lakini pili, trafiki wanafata bodaboda wangu mashambani kule Matamba kule Makete, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu. Sasa je, Mheshimiwa Naibu Waziri anatupa kauli gani na maelekezo yapi kwa trafiki mkoa wa Njombe, hasa hususan wilaya ya Makete, dhidi ya vitendo viovu ambavyo vinafanywa wao dhidi ya bodaboda wa Makete? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Hamza Khamis, majibu kwa kifupi sana.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba sasa kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa, utaratibu wetu kwenye PGO na utaratibu wetu au utaratibu uliowekwa kwenye ile sheria au kanuni ya 168 ambayo imefanywa mabadiliko mwaka 2002 umesema ni shilingi 30,000. Sasa kama kutatokezea askari au yoyote ambaye anahusika na hili akawatoza watu zaidi ya kiwango kilichowekwa, manake huyo anafanya kosa kwa mujibu wa taratibu, kwa mujibu wa sheria. Lakini watu kuwafata huko, unajua mtu anapokuwa mhalifu kwa mujibu wa utaratibu, vyombo vinavyohusika kumkamata vina uwezo wa kumfata popote alipo endapo amefanya makosa. Lakini sasa hiyo namna ya kumfata nayo ina utaratibu wake. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama kutakuwa kuna askari amechukua zaidi ya hizo, manake huyo anavunja sheria, na nadhani mheshimiwa tushirikiane katika hili kuweza kuwakamata. Kama tunawajua basi walete katika ofisi yetu tujue namna ya kuwashughulikia kwa mujibu wa taratibu. Na kushukuru mheshimiwa.